Tena mwanafamilia wa Biomedia Channel, tuangazie update mbalimbali za story ambazo zimeweza kujitokeza katika wigo wa kihabari. Mimi ni official Rose D on the microphone na niko na story ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ametoboa siri, kumbe mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond, amtaja baba halali wa mtoto wake. Ni katika tukio ambalo limezua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Mama mzazi wa msanii maarufu Bongo Flava Nasibu Abdul Juma Isaac almaarufu kama Diamond Platnumz, huyu ameamua kubadili jina la mwanaye rasmi akimtambulisha kwa jina jipya ambalo limefahamika kama Nasibu Salumu Idi. Sasa hatua hii imekuja kufuatia madai ya muda mrefu kwamba mzee Abduli si baba mzazi wa Diamond, madai ambayo yamekuwa yakizungumzwa pia kwa miaka kadhaa bila uthibitisho wa moja kwa moja. Katika mahojiano ya hivi karibuni kati ya Diamond na mtangazaji Angel, swali ambalo aliulizwa lilikuwa ni moja tu kwamba ni mzee Abduli ni baba mzazi wa kwako ama vipi? Diamond hakutoa jibu la moja kwa moja kwa kweli mtazamaji, lakini alionekana kutafakari kwa kina kabisa kabla kujibu kutahadhari swali hilo, na hili zua hisia mseto miongoni mwa mashabiki zake, huku wengi wakihisi huenda kuna ukweli ambao umejificha kuhusu historia ya familia yake. Kilichozua gumzo zaidi na kuleta maneno mengi mitandaoni ni hatua ya mama yake Diamond Bi Sanura Kassim maarufu kama Mama Diamond kuacha ujumbe kwenye kipande cha video ya mahojiano hayo akisema kuwa kwa maandishi kwamba Nasibu Salum Idi. Kwa mujibu wa mashabiki sasa na wachambuzi wa masuala ya burudani, inasemekana ujumbe huo wa mama Diamond unaashiria kuwa jina la Diamond limebadilishwa sasa rasmi kutoka kuitwa Nasibu Abdul Juma Isaac hadi Nasibu Salumu Idi, jina linaloaminika kwamba linawezekana likawa ni la baba halisi wa msanii huyo. Hatua hii bwana imeibua maswali mengi kuhusu uhusiano wa kifamilia kati ya Diamond na mzee Abduli. Kwa miaka mingi Diamond amekuwa akitambulika kwa jina la Nasibu Abdul Juma na hata kwenye nyaraka zake mbalimbali za kitaifa lakini pia hata za kimataifa jina hilo limekuwa likitumika vyema kabisa kama jina lake kamili. Na hata hivyo pia kumekuwa na sintofahamu kuhusu sasa uhusiano wao, hasa baada ya Diamond kuonekana mara chache sana na mzee Abduli kama isivyokuwa imetarajiwa, na mara nyingine akionekana kutambua waziwazi kama si baba yake. Mashabiki wengi wameonyesha mshangao na wengine wakionyesha huzuni pia, wakihisi pengine huwa suala hili linapaswa kushughulikiwa kwa busara na heshima, hasa kwa kuzingatia kuwa inahusu familia, lakini pia inahusu historia ya mtu binafsi. Wengine wameamua kumuunga mkono hatua Mama Dangote ambayo amechukua, akisema kwamba ni haki yake kama mama mzazi kueleza ukweli kuhusu mtoto wake, hasa ikiwa kuna historia ambayo iliweza kufichwa pengine hapo nyuma kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine, kuna mashabiki wanahoji uhalali wa kubadili jina la Diamond bila ridhaa yake binafsi, kwa kuwa Diamond ni mtu mzima mwenye familia lakini pia mwenye biashara zake, na baadhi ya wafuasi wanahisi kuwa mabadiliko hayo yangepaswa pengine kufanyika kwa utaratibu kwa kisheria, lakini pia kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hili si tukio la kwanza, utakumbuka kuhusu mabadiliko pia ya jina la mtoto wa Hamisa Mobetto mwaka 2024 ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia mama wa mtoto Dylan ambaye yeye aliamua kutangaza rasmi kuondoa jina la Diamond kwenye jina la mtoto wake akimtambulisha kama Dylan Mobetto badala ya Dylan Nasibu Abdul. Hatua hii bwana ilifuatia madai ya Diamond kumtomtambua Dylan kama mwanaye halali, jambo ambalo liliweza kuzua mjadala mkubwa kabisa kuhusu uhusiano wao na haki za watoto. Kwa sasa Diamond hajatoa tamko rasmi kama ambavyo wengi wanasubiria kuona akitoa tamko kuhusu mabadiliko haya ya jina lake rasmi jipya ambalo mama yake ameweza kumpa. Mashabiki wake wanatazamia kwa hamu sana kusikia kauli yake, atazungumza nini. Ikiwa ataamua kubadilisha jina lake rasmi, huenda ikawa na athari kubwa sana kwenye utambulisho wake wa kisanii, nyaraka za kibiashara na hata historia yake ya muziki kwa ujumla. Katika jamii ya Kitanzania, masuala ya majina ya ukoo ni nyeti sana kama ambavyo tunafahamu, kwa sababu yanahusisha heshima, lakini pia urithi na hata utambulisho wa mtu moja kwa moja. Kwa hivyo mabadiliko haya bwana yanahitaji hekima, busara na maelewano ya kifamilia ili kuepuka migogoro ambayo si ya lazima kwa maisha ya mtu. And of course, kwa sasa mashabiki na wadau mbalimbali wa burudani wanashauriwa kuwa watulivu na kuheshimu faragha ya familia ya Diamond Platnumz, huku akiendelea kusubiri maelekezo ama maelezo ya kina kabisa zaidi kutoka kwa msanii huyo mwenyewe pamoja na familia yake. Bila shaka tukio hili Limeweza kufungua kurasa mpya kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, sio tu kama msanii mkubwa barani Afrika, bali kama mtu binafsi ambaye anakabiliana pia na changamoto ya historia ya kifamilia hapo nyuma, namna ambavyo maisha yalikuwa. Bana, mimi ni Official Rose D. Katika hili comment yako ni gani? Endelea kudondosha maoni yako na zitaweza kuyapitia kwa uzuri kabisa. Na hii ni Bio Media, endelea kusubscribe.